Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala kulli hali, nashkuruka ya dhal jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala an-nabiyil aminil mukhtar Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala azza wa jalla kwa kutuwafikisha kukutana katika siku tukufu, walillahi alhamdu, si kwa uwezo wetu isipokuwa ni kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, lakini kubwa ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Hili ndiyo lengo na haya ndiyo makusudio. Hatujakaa hapa katika kipindi chetu hichi kitukufu isipokuwa lengo kubwa ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya, kwani unapopata nafasi ya kumwamrisha mwenzio mema na kumkataza jambo baya, ili ni jambo la msingi sana na ni jambo la faida sana na ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitie taufiki kwa uwezo wake tuweze kupata saada hapa duniani, lakini pia hata akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tupo katika ulimwengu wa kidunia, lakini hususan katika ulimwengu pia hata wa kiakhira, kwa sababu tunakumbushana. Leo tutaelezana kuhusiana na masala mazima ya ulimwengu ulivyochafuka, hususan katika jambo la watu kuaibishana, watu kutoleana aibu zao. Ni jambo baya sana katika mambo mabaya. Hakika mwanadamu yoyote ambaye ameumbwa katika ulimwengu wa kidunia ana aibu yake. Kila mwanadamu ana kasoro yake, ile kasoro yake ndiyo aibu yake. Usipende sana kuzitangaza au kuzihadithia aibu za ndugu yako. Kule kuzihadithia aibu za ndugu yako, nawe pia yupo mtu atazihadithia aibu zako, kwani huko ni kudhalilishana, lakini ni kukoseshana thamani, kukoseshana nidhamu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ametuumba sisi wanadamu katika ulimwengu huu, akatupa sharafu kubwa, akatupa nidhamu ya hali ya juu. Nidhamu yenyewe ni watu kuheshimiana, ni watu kustiriana kutokana na aibu zao. Hebu mstiri ndugu yako kutokana na aibu yake. Ukimstiri utapata faida kubwa sana, lakini unapomweka wazi, unapomweka anapojulikana aibu yake, jua kabisa na wewe yupo mtu atakuaibisha ipo siku, kwa sababu kila unachokifanya katika ulimwengu wa kidunia kitu hicho kitarudi. Hata kama kitakuwa ni kizuri, basi ipo siku hilo jambo litarudi katika uzuri. Lakini pia hata ukiwa unafanya kitu kibaya, mathalan nitakutolea mfano, leo hii ukiwa na mtoto anafanya mambo mabaya, hakika hilo jambo baya nalo pia litakuja, ikiwa yule anasemwa sana, watu wanamtukana sana pasina kumuombea Mungu, naye pia inawezekana mtu akaja kutokea mtoto wake naye pia akaja kufanya mambo kama yale, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa kidunia, jambo linazunguka, dunia inazunguka. Kwa hiyo inawezekana leo liko kwako au kesho liko kwa huyu. Hebu stiri mdomo wako katika kuto kuzitaja aibu za ndugu yako. Dunia imechafuka, watu wengi mnataja aibu za ndugu zenu pasina kukumbuka aibu zako. Na leo hii kutokana Mwenyezi Mungu ametupa fursa ya mitandao, basi watu wanataja tu aibu za wenzao. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, suala la kutaja aibu ya mwenzio ni jambo baya sana, hususan katika mazingira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikiwastiri watu na hata Qur'ani imewastiri watu kutokana na mambo yao. Iweje wewe mwanadamu unayafungua mambo ya watu? Ikiwa na wewe una yako watu wakiyafungua itakuwaje? Inawezekana kuna mtu anafanya mambo ya wazi ya dhahiri yanaonekana, lakini kuna watu wanafanya mambo ya batin, kwamba mambo ya ndani. Sasa huyu wa dhahiri anajulikana, yake yeye yameonekana. Vipi wewe wa batini ambaye unayafanya mambo yako siri chumbani, inakuwaje? Na watu nao wakijua nao wakutangaze. Hebu tusitumie hivi vitu ambavyo Mungu ametupa tukavitumia vibaya, kwa sababu vitakuwa masuli juu yetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa Mtume anatufundisha kuhusiana na kuto kutaja aibu za ndugu yako, wapi? Katika hadithi ambayo ameipokea Abi Dharri, hadithi ambayo ipo katika Musnad wa al-Imamu Tabarani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza, idha aradta an tadhkura uyuba ghairik fadhkur uyuba nafsik. Sadaqa Rasulullah.
Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyotueleza, idha aradta an tadhkura, pindi ambapo au wakati ambapo unapotaka kutaja au unapotaka kusema, an tadhkura, kwa maana unapotaka kuzisema uyuba ghairika, yani aibu za ndugu yako, za mtu asiyokuwa wewe, imma za rafiki yako au imma za sahiba zako, au imma wewe mume ambaye unataja aibu za mkeo, au wewe mke unataja aibu za mumeo. Kwanza inatakiwa uzifikirie aibu zako kabla hujataja aibu za mumeo. Lakini ewe baba unahitaja aibu za mtoto wa mwenzio, kwanza taja aibu za mtoto wako. Mtume akasemaje? Fadhkuru uyuba nafsik, kwanza taja aibu zako kabla hujataja aibu za mtu mwingine, kwanza taja aibu zako. Waswahili husema unaposema ukaonyesha kidole kimoja hivi, lakini hivi vidole vingine vitatu vinanitazama mimi mwenyewe, kimoja ndo kinakutazama wewe. Kwa maana ili niweze mimi kufanikiwa katika ulimwengu wa kidunia, kwanza nitaje aibu zangu mimi, alafu ndio nitaje aibu za kwako wewe. Na ndiyo maana leo hii somo letu la leo, tusitaje aibu za ndugu zetu kabla hatujataja aibu zetu. Leo hii watu wengi wanataja sana aibu za watu kabla hawajataja aibu zao. Uislamu haututaki, Uislamu unatukataza kuhusiana na mambo haya kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutaka tusitaje kwanza aibu za watu wengine kabla hatujataja aibu zetu. Na ulimwengu umechafuka sana. Watu wengi wanaona furaha, wanaona ndiyo amani, wanaona ndiyo mtaji wa kutaja aibu za watu. Uislamu unakataza, Mtume anatukataza kutokana ni tabia mbaya. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake alipokuwa anaishi, alijaribu kuletewa taswira mbalimbali, alijaribu kuletewa aibu mbalimbali imma za masahaba wake, lakini Mtume alikuwa anazistiri, Mtume alikuwa anazihifadhi, kwa sababu Mtume anajua jinsi gani utakapomfedhesha mwenzio, kwamba ipo siku na wewe utafedheshwa. Na ndiyo wapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, kama atadinu tudani, kama utakavyofanya na wewe ndio utakavyofanyiwa. Ikiwa wewe ndiyo mpenzi wa kutaja aibu za watu, basi na wewe atatokea mtu atataja aibu zako. Na dunia ya leo ndio imefika hatamu hiyo. Jamani, niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kuacha kufata mafundisho ya Qur'ani, kuacha kufata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio huku kunatupelekea leo kuwa katika nafasi hizi, nafasi mbaya, nafasi ambazo zinatuletea athari kubwa sana, kwa sababu leo hii unashindwa kusema wakati mtu ushamsemea aibu yake. Vipi utaenda kumnasihi mathalan ikiwa ulimtaja mtu vibaya, ulimsema mtu kwa ubaya kutokana na aibu yake? Achilia mbali, kuna masomo ya kumfundisha mtu. Aibu ni kule kutaja kitu ambacho mtu mathalan amekifanya, kwa maana ndiyo aibu yake. Ima mtu amekatika mkono, au ima mtu ana kasoro fulani, wewe ukaitaja moja kwa moja, kwa maana ile ni aibu yake, wewe unamtajia. Tofauti na kumuelimisha mtu. Yani kuna suala zima la kumpa mtu elimu ambalo ni tofauti na kumtaja aibu yake. La, Uislamu unatutaka ikiwa mtu amekosea katika mfumo wa elimu ya kumuelewesha, mueleweshe, kwa maana unamfundisha kupitia elimu. Lakini pia tofauti na mazingira ya aibu, kwa maana unamjua huyu ndugu yangu ana kasoro fulani, ile kasoro yake wewe ndio inakuwa sababu. Mathalan, leo hii tunaishi katika ulimwengu wa kidunia. Watu wengi ukisikia mtu ima anaumwa ugonjwa wa kisukari, basi utawasikia vijana mtaani wanasema, na yule mtu akiwa ameoa, kule kuoa sasa yule mkewe, kwa sababu huyu mume sasa hivi anaumwa ugonjwa wa kisukari, kwa maana inaonekana hana nguvu tena ya kuweza ima tendo la ndoa. Sasa inakuwa ndiyo sababu huyu mke kutoa aibu ya mumewe, kwa maana anahitaji ile aibu wazi kuwaambia watu. Huku ni kudhalilika. Unamdhalilisha mumeo, lakini achilia kumdhalilisha mumeo, unajidhalilisha wewe, kwa sababu aibu hiyo ni ya kwako wewe. Wewe mke ambaye unataja upungufu wa nguvu za mumeo, kwa maana kule kuwaambia watu, jua kabisa wewe ndiyo sababu ya kujitukanisha, kwa sababu hiyo ni haki ya kwako wewe, si haki ya mtu mwingine. Nikuhusie pamoja na kuhusia nafsi yangu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, idha aradta an tadhkura uyuba ghairik Fadhkur uyuba nafsik, pindi ambapo au wakati ambao unataka kukumbuka, unataka kutaja aibu ya ndugu yako, kwanza kumbuka aibu yako. Ni jinsi gani Mtume anatuonyesha mafundisho ya hali ya juu sana. Ukiwa mtu mwenye akili timamu ukayazingatia maneno ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hutokuwa unapenda kutaja aibu za wenzio. Kwa nini? Wewe naye pia una aibu zako. Inawezekana aibu yako haionekani katika macho ya watu, kumbe ndani una aibu kubwa sana uliyokuwa nayo. Hiyo aibu ya ndani kwako, hebu jaribu kuistiri ili na watu wakustiri. Ukiitaja ya kwako, na watu nao pia watataja za watu. Ukitaja ya mwenzio, basi yupo mtu atataja ya kwako, kwa sababu inawezekana unamsema mwenzio kwa vibaya au unamtaja mwenzio kwa aibu mbaya. Kule kumtaja kwa aibu mbaya, ipo siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamleta mtu naye pia atakuja kukutukana wewe, atakuja kukutusi wewe. Katika maisha kuna watu wengi walifanya mambo mabaya. Nabii Allahi Musa kipindi cha Firaun. Firaun ni cheo katika vyeo vya watukufu ambao walikuwa wanapewa katika mji wa Makka. Firaun ambaye huyu alikuwa amepatwa na kigonjwa cha kuwaua watoto wa kiume. Aliwaua sana watoto wa kiume kwa sababu alipata historia, yupo mtoto wa kiume atakuja kumvunja katika utawala wake. Kwa Firauni akaona jukumu lake ni kuwaua vijana, kuwaua watoto wa kiume. Hilo ndio lengo lake. Lakini Mungu akajalia Nabii Allahi Musa akaishi katika nyumba yake, akakulia katika nyumba yake. Na huyo huyo Musa alayhi salatu wassalam ndio ambaye alikuja kusimamisha kalima ya tauhidi, kalima ya la ilaha illa Allah, aliisimamisha katika wakati ambao yuko na Firaun, ndani ya nyumba ya Firaun, na mpaka alipotoka Musa akaenda kufanya kazi. Nikuhusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na suala zima la kutaja aibu za watu. Usipende kutamka aibu za mwenzio, kwani yupo mtu naye atakuja kutaja aibu zako. Inawezekana aibu zako wewe ni kubwa sana kushinda hata huyu ambaye unayemtaja. Inawezekana wewe unakula riba, inawezekana wewe ni mzinifu mkubwa, inawezekana wewe ni mnywa pombe mkubwa, lakini wewe unakunywa kwa siri, au wewe unafanya mambo yako kwa siri, lakini yupo mtu anafanya kwa dhahiri, anaonekana. Hebu jaribu kwanza jifikirie wewe, kwa maana kabla hujasema. Na ndio maana hata hapa naposema nakuhusia, kwa maana najihusia mimi pamoja na kuhusia wewe. Ndio utaratibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza, lakini hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha hivyo. Kabla sijakuhusia wewe, kwanza natakiwa nijihusie mimi, alafu kisha nikuhusie na wewe, kwani huu ndio utaratibu. Na ndio maana somo letu la leo, darasa letu la leo, kabla sijataja aibu zako, kwanza natakiwa mimi nitaje aibu zangu. Kwa maana wewe ambaye unanisikiliza usipende kutaja aibu za mwenzio. Mtume ametukataza kwa sababu aliyajulia, na ndio hata Allah tabaraka wa taala anatuambia wala tajassasu, na wala tusichunguzane. Yani kule kuchunguzana ndio kutasababisha kutoana aibu zetu. Ukimtoa aibu mwenzio, kwa maana utamshusha thamani. Ewe mume, kutaja aibu ya mkeo, jua kabisa unajidhalilisha wewe. Lakini ewe baba, kutaja aibu ya mtoto wako, jua kabisa anayedhalilika ni wewe, kwa sababu utaonekana wewe mzazi hujamsimamia vizuri mtoto wako. Lakini ewe mtoto, ewe kijana, kutokutaja au unapotaja aibu za babako, jua kabisa watu watakuona wewe ulichukua hizo tabia kutoka kwa baba yako. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, hata wewe kiongozi ambaye unayotuongoza, kutokutaja aibu za watu, basi na watu pia watahifadhi aibu zako. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na suala zima la kutokutaja aibu zetu, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia idha aradta an tadhkura uyuba ghairik fadhkur uyuba nafsik, unapotaka au unapofikiri kutaka kutaja aibu ya mwenzio, kwanza fikiria aibu yako, ili ukiifikiria ile aibu yako utajiona kabisa kwamba wewe una mapungufu, kwa hiyo hutokuwa na uwezo wa kutaja aibu ya mwenzio. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atuwafikishe kutokutaja aibu zetu, na Mwenyezi Mungu atustiri midomo yetu, na Mwenyezi Mungu atustiri vifua vyetu, kwani hivi ndio ambavyo vinakuwa sababu, hususan huu mdomo ndio unakuwa sababu, lakini pia hata huu mkono unaoandika tutaenda kuulizwa kuhusiana na mdomo kwa kile ulichokisema, lakini hata mkono utaulizwa kuhusiana na kile ambacho ulichokiandika.
Allah atuwafikishe na Allah atuongoze katika njia ya haki, njia ambayo anairidhia Allah tabaraka wa taala, lakini pia njia ambayo tutakuwa katika kamba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ndiyo mkwasi na Allah ndiyo ambaye anajua zaidi kushinda sisi. Allah ana sifa zilizotukuka na sifa zilizokamilika. Wama alaina illa albalaghul mubin, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.